Hello guys, is a girlfriend hii na tuko ndani ya Penina Rasungu TV. So guys, leo tumetafuta Bishop. Watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza cult ni nini, na mimi nikaamua kutafuta Bishop atuelezee cult ni nini, kwa sababu Bishop amekuwa akitufunza mambo mengi pale kwa channel yetu ya Penina Rasungu Foundation na watu wamenituma. Karibu Bishop, watu wanauliza cult ni nini na mtu atajuaje ako kwa cult?
Asante sana Penina Rasugu Foundation TV.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo amenipatia. Kwa hakika nyakati ambazo tunaishi ni nyakati za mwisho, na Biblia inasema kwamba wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema kwamba Yesu anasema, na watatabiri mambo ya Yesu yuko pande hii, Yesu yuko pande hii, na hakika watu wengi watachanganyikiwa, na tumeona kwamba nyakati hizo zimefika.
Mm.
Maana yake sasa nao mahali ambapo tunaelekea sasa, tunaelekea mahali ambapo sasa manabii wa uongo wameongezeka sana. Na ukiona manabii wa uongo wameongezeka na kalti zimekuwa nyingi, hakika inaonyesha kwamba kurudi kwa Yesu kuko karibu. Na watu wamekuwa wakiuliza cult ni nini? Cult ni nini?
Yes. Mhm.
Sasa na mara mingi hata nimepigiwa simu sana, watu wakiniambia kwamba mafunzo umekuwa tukitufunza kwenye cult yametufungua macho, na naomba uzidi kutufungua macho zaidi.
Mm.
So cult, most of cult, 90% ya cult wanafundishanga prosperity gospel.
Mhm.
Prosperity gospel ni kwamba wewe ukiingia kanisani utatoa na ubarikiwe. Wewe ukiingia kanisani utapanda mbegu na ubarikiwe. Wewe ukiingia kanisani utatoa sacrifice na ubarikiwe. Most 99% wanafundisha kuhusu mambo ya kubarikiwa peke yake.
Mm.
Hawafundishi kuhusu kwenda mbinguni. Wanafundisha kuhusu vile utatajirika hapa duniani, vile utakavyoendesha magari hapa duniani, vile wewe utakavyoenda utapanda ndege uende ng'ambo, ama vile wewe sasa utanawiri na utajirike sana.
Mhm.
So nalo neno la Mungu linasema kwamba itakufaidi nini wewe? Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, itakufaidi nini wewe kupata ulimwengu kisha ukose ufalme wa mbinguni?
Mhm.
Na tumeona siku hizi, kwa sababu siku hizi watu wengi hawataki kuomba, watu wengi hawataki kusoma Biblia, wanatafuta shortcut ya maombi. Na inapofikia ni shortcut ya maombi, naambia kwamba nipe nikupe, nipe nikupe, kwa sababu neno la Mungu sasa zimekuwa biashara.
Yes.
Wewe unakuja na pesa yako, unakuambia unakuja na shilingi 7,000 uombewe upokee kenye unataka.
Mhm.
Unakuja na shilingi 50,000 upokee chenye unataka. Unakuja na 1,000,000 upokee chenye unataka. So kuna kitu ambacho mimi nataka labda nifungue watu macho. Makanisa ya cult nyingi unakutaga hata kutoa sadaka peke yake.
Mhm.
Yale makanisa unakutaga wanaanziaga labda kuna wengine hata wako na bahasha ya 1,000,000 sana sana, hasa ya makanisa ambayo ni makubwa sana, ambayo sasa wanajua kwamba kuna matajiri ndani na wanajua matajiri wana pesa, kwa sababu watu wa kalti wana macho ya kuona sana, na wana roho inaitwanga roho hii anaitwa familiar spirit.
Mhm. Mm.
Most of cult preachers wako na familiar spirit ya kuona ni nini ambacho kiko ndani yako, ya kuona ni nini ambacho umebeba.
Mhm.
Kwa hivyo wanapokutazama hivi wanajuanga huyu ni mtu ni milionea na hakika na millions fulani katika benki. Na ndio nakutaka sasa siku ya matoleo, siku ya Jumapili nasema hapa kuna bahasha ya 1,000,000.
Yes. Mhm.
Kama kuna mtu anataka kutoa 1,000,000, kuna bahasha ya 1,000,000. Kama kuna mtu anataka kutoa 500,000, kuna bahasha ya 500,000. Kama kuna mtu anataka kutoa 200,000, kuna bahasha hivyo hivyo hivyo, mpaka unakuta sasa mpaka bahasha ya shilingi 50,000, labda ya mwisho inakuwa ni 10,000.
Mm.
So unakutaka sasa kuna maombi ya shilingi 1,000,000. Sorry kidogo, jinsi ambavyo utatajirika hapa ulimwenguni.
Mm.
Na wengine ambapo unaona wengine kwamba yani kulingana na kile umekuja nacho hicho sasa ndio unapeana, labda uombewe maombi kulingana na kile kitu ambacho umekuja nacho.
Mhm.
Na watu wengi sana wanauliza, nitajuaje mimi niko kwenye cult?
Cult mara mingi hawafundishi watu kuhusu wokovu, hawafundishi watu habari ya kwenda mbinguni, hawafundishi watu kuhusu utakatifu.
Mm.
Watafundisha watu vile watakavyotajirika wakiwa hapa ulimwenguni. So wengi wanaulizaga sasa, huyu cult tutajuaje hawa cult eh? Tutajuaje mtu ambaye yuko? Watu wa cult wengi wako na hii inaitwanga familiar spirit. Narudia kwanza, familiar spirit.
Mhm.
Familiar spirit ni mtu ya kuona mtu anajua wewe uko na nini. Na hapo ndio nakutaka watu wengi wamepotea sana. Kama watu wengine unakutaka unaenda kwenye bank, mtu wa cult anakuja anakuangalia hivi anasema, ninaona unaenda kwa bank na Roho wa Mungu amenionyesha unaenda kwa bank. Na unasema ni kweli naenda kwa bank.
Mhm. Yeah.
Alafu anakuambia kwamba nao tunaona kwamba kuna pesa fulani unaenda kutoa, na ni kweli hiyo pesa unaenda kutoa ni hizo.
Mm.
So nasema kwamba tumetumwa na Mungu kwako kwa sababu tunaona kwamba kuna watu wanakuandama. Kuna watu wanakuandama sana na wanakuandama kwamba waweze kukunyang'anya hizi pesa zako na pengine wakufanye masikini. So utakavyo utasikia kwamba ni ukweli sana. Utakuwa kwamba ni ukweli wanaosema. Then baada ya hapo utakubaliana na wale watu, utaenda utoe pesa. Kisha toa ile pesa, utakuja uambiwe sasa leta ile pesa tuombee.
Mm.
Wanapoanza kuomba unaambiwa funga macho. Unapofunga macho, unafunga macho lakini unabadilishiwa.
Mhm.
Unapatiwa makaratasi na ile pesa nyingine inaenda na mtu fulani. So wengi wao ni matapeli kwa sababu wana haja sana ya kile uko nacho. So wanataka kufaidika kupitia kwako. Na ndio unakuta sasa nao na unapojiunganisha na kanisa ambalo linaitwa la cult, unajua kuna kujiunganisha inakuanga ni kwa namna nyingi.
Mhm.
Kuna watu wanajiunganisha through matoleo yao. Through matoleo yao. So wewe labda umeambiwa kwamba kuna shida fulani inakusumbua na umekubaliana nao kwamba hiyo kuna shida kuna shida inakufuata, kisha anakuambia toa kiwango fulani cha pesa.
Mm.
Unapotoa kile kiwango cha pesa unakuanga uko connected na yale watu wa yale wa cult. Na unapokuwa connected na narudia hapa, ukiingia kwenye cult kutoka ni ngumu sana.
Mhm.
Ukiingia kwenye cult kutoka ni ngumu sana kwa sababu ya madhabahu ya cult yanakuwa very strong.
Yeah.
Kwa sababu ni madhabahu ambayo yametolewa dhabihu. Na dhabihu nyingi zimetolewa katika cult ni dhabihu za kuchinja. Dhabihu za kuchinja ni dhabihu ambazo ni very strong. Na kama kwenu mmefanya dhabihu za kuchinja, mnajua kwamba kuna madhabahu ambayo ni very strong. Na cult nyingi huwa zimefanyiwa dhabihu za kuchinja.
Mm.
So watu wa cult wengi unakutanga, wengi wao unakuta kwamba wanaabudu pastor ama bishop wao kuliko kuabudu Mungu.
Mm.
Mabishop unakuta wana nguvu sana ya kubrainwash watu. Watu wanapoona wanaona ni kama wanaona Mungu.
Bishop, mtu atajuaje ameingia kwa cult ama ameingia kwa kanisa ya cult? Utajuaje?
Kutambua ni rahisi kujua kwamba uko kwenye cult.
Mhm.
Ni yale mambo yanayotendeka kwenye cult.
Mm.
Kwa sababu kwenye cult mara mingi hawatumii nguvu za Mungu.
Aha.
Kwenye cult wanatumia vitu fulani, si nguvu za Mungu, ni vitu. Kwenye cult kuna wengine wanatumia rings, labda watakupatia ring uvae kwa mkono.
Mm.
Kwenye cult kuna wengine wanatumia maji, watakupatia maji wewe utumie nyumbani. Kwenye cult kuna wale wanauza chumvi. Kwenye cult kuna wale ambao wanauza fagio. Kwenye cult kuna wale ambao wanauza hata vitambaa.
Mhm.
Hizo ndio wanataka wanakupatia kwamba ukienda nazo wanakuambia hiyo unapochukua kile kitu kitakufanya uwe tajiri sana.
Mm.
Kile kitu kitakufanya kwamba mashetani yasikufikie. Kwa hivyo hawaamini katika nguvu za Mungu, wanaamini katika nguvu za vitu. Na hizo vitu unajua kwamba vitu vingine tofauti na nguvu za Mungu, vitu vingine tofauti na jina la Yesu ni sanamu.
Mm.
Kwa sababu Biblia inasema hakuna jina lingine duniani kote linalo mamlaka kushinda jina la Yesu.
Mhm.
Kwa hivyo napokuja ni jina ya kitambaa, jina ya mafuta, jina ya maji, jina ya mchanga, jina ya chumvi, hiyo yote ni kuabudu sanamu.
Mhm.
Na watu wengi kwa sababu hawataki kuomba, hawataki kusoma Biblia, wamepotoshwa sana na cult. Na moja ya wanye cult unakutaka kwamba mara mingi wanatia uoga ndani ya watu. Watu wenye cult wengi wanatabiria watu kuhusu vifo. Ninaona ukikufa, Naona magonjwa yanakuja ndani yako.
Mm.
Ama wengine wanasema tunaona kuna watu fulani kwenye serikali wanakufa na hataji ni nani. Wanakifanya guesswork. Na wengine pia wanaweza ona kuna mtu labda anakufa, lakini kwa sababu hawezi sema, lakini wanaona sana sana, wanatabirianga watu kuhusu, wanaweka uoga ndani ya watu, na wengi wanatabiria watu kuhusu vifo, kwa sababu Yesu alikuja, neno la Mungu sema kwamba Yesu alikuja ili wawe na uzima nao na wawe na uzima tele tele.
Mm.
Yesu hakuja ndio watu wakufe.
Bishop, ukiangalia makanisa mengi siku hizi, ukienda pale kuombewa lazima utaitishwa kitu fulani. Kama unataka kazi, unaitishwa barua zako za shule. Kama unataka mchumba, unaitishwa picha yake kama uko na mchumba, aende haombewe ndio muoane. Inamaanisha hiyo ni cult.
Well, kuna kitu ambacho najua kwamba Paulo alitumia hata vitambaa, akaombea vitambaa, akapelekea watu hospitali, zikafika hospitali zikaekelewa mtu na mtu akapona.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini tofautisha, Paulo alipokuwa anaombea vitambaa hakuambia watu watoe sacrifice. Zile vitambaa za Paulo hazikuuzwa.
Mm.
Lakini saa hizi unakuta kwamba nao mtu hata akikuitisha hiyo picha unakuta kuna zaidi ya ile picha, unaambiwa baada ya picha toa kiwango fulani cha pesa.
Yes. Kweli.
Unaitishwa kama kuna kitu umepeleka, hata kama ni certificate za shule, hata kama ni kazi za application, barua za application, inapofika ni kuombea, unaambiwa wekewa kiwango fulani cha pesa hapa, weka shilingi 7,000 hapa.
Mm.
So hapo ndio mtu unajuanga nao, hapa siko kwenye kanisa, hapa niko kwenye culti. Nimesikia hata mwingine anapotosha watu sana juzi, anaambia watu ya kwamba kama uko na madeni,
Mhm. Mm.
fanya hivi, enda utafuta 10% ya ile madeni uende utoe tithe kanisani, ndio ile na kwamba utapata pesa za kulipa madeni.
Mhm.
That is a cult.
Mm.
That is a cult. Kwa sababu jambo la kwanza, wewe hata hiyo pesa ya kulipa hujui inatoka wapi.
Mm.
Yaani unakuta hata sometimes pesa ya kula hakuna. So hebu niambie, uko na madeni ya milioni 2 ama milioni 4, unaambiwa uende utafute tithe ya milioni 4, 400,000, utapata wapi?
Mm.
Kwa hivyo inamaanisha ukakope tena ndio urudi utoe nini?
Mm.
Tithe.
Mhm.
Unaongeza deni juu ya deni. That is confusion.
Juu ya deni. Yes.
So na jambo la kwanza, ninajua jina la Yesu linaweza.
Mhm.
Kuna vingine ni vifungo tu, unaombea Mungu mtu zile vifungo vinaondoka. Kuna wengine tu madhabahu ya kwao inayemsumbua, omba iondoke. Sasa cult, na nataka kile kumalizia, nasema kwamba most of cult unakuta kwamba wanafundishanga kuhusu dhabihu kuanzia January to December.
Mhm.
Ni dhabihu, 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 vunja madhabahu, vunja madhabahu, vunja madhabahu. Hakuna mahubiri ya utakaso.
Na makanisa ya cult, mapasta wanachukua, wanaiba nyota za watu, za washirika.
Hapo ndio nyota zinapotelea, ndio nyota zinapotelea.
Mhm.
Kwanza makanisa ambao wanasikia kwamba kuna makanisa ambao wanahubiri sana kuhusu nyota.
Mm.
Makanisa mengi yanayohubiri kuhusu nyota, hao makanisa ni makanisa ambayo yana uganga mwingi sana.
Mhm.
Biblia inakataza ole wao wanaotabiri kuhusu nyota. Ole wao wanaotabiri kuhusu nini? Nyota. Kwa hivyo wengi wanaohubiri kuhusu nyota kila wakati, hao ndio wanachukua nyota za watu.
Mm.
Kwa sababu jambo la kwanza, hakuna vile wewe mtu atakwambia ana nyota, anauza nyota, anauza nyota.
Mm. Nyota. Mm.
Wewe uende sacrifice upewe nyota yako, alitoa wapi?
Yes.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba huyo mtu unapopeleka ile sacrifice, hapo ndipo anapochukua nyota yako ya maisha.
Mm.
Na wengi wao ambao I'm sure wengi wanaonitazama hapa ni watu ambao wamepitia masaibu ya aina hiyo. Nimepigiwa simu na watu wengi sana wakiniambia, mchungaji, tulienda tukaambiwa tutoe 7,000, tutoe nini 70,000, tutoe 700,000, na baada ya hapo maisha yake yaliharibika hivyo.
Mm. Mm.
Kazi aliyokuwa nayo akafutwa hivyo, ndoa aliyokuwa nayo ikaisha hivyo. Hiyo ndivyo ndivyo cult inavyofanya.
Na kuna watu kwenye cult, sasa nataka nikufundisha hapa, kuna napomalizia.
Mm.
Kama mchungaji wako ama ni bishop wako amejipa utukufu, kuna wengine wanajiita the mightiest, the Messiah.
Mhm. Yes.
Kama mchungaji wako anajiita the mightiest, anajiita the Messiah, jua uko kwenye cult.
Mm.
Toroka, toroka mbio sana, kwa sababu
Bishop, tukimalizia malizia, hebu tufunze kidogo kuhusu nyota. Mtu akichukuliwa nyota, utajuaje hii nyota yangu imeenda? Una attend kanisa lakini mambo yako unaona haiendi sawa, utajuaje?
Jambo la kwanza, kama uliingia kwenye kanisa ukiwa umefanikiwa, uliingia kanisani ukiwa umefanikiwa sana, ukiwa na kazi nzuri sana, unapofika pale kanisani kazi yako unafutwa kazi, unaanza kuhangaika, unaanza kuteseka.
Mhm. Mhm. Mm.
Uliingia pale ukiwa tajiri, unaanza kuwa masikini, unaanza kuwa ombaomba, unanyang'anywa utajiri wako wote unaisha.
Mm.
Kujua kwamba hapo ndio nyota inachukuliwa.
Mhm.
Uliingia mahali ukiwa na ndoa, ndoa ikaisha.
Mm.
Uliingia mahali ukiwa na mafanikio, yale mafanikio yanapotea.
Yes.
Hivyo ndio nyota huwa inaibiwa.
Mhm.
So kama uliingia mahali ukiwa umefanikiwa na sasa unahangaika, hivyo ndio nyota yako ilichukuliwa.
Mm.
So tunapomalizia pale,
Mhm.
nilikuwa nasema kwamba cult
Yes.
ni watu wanaohubiri kuhusu prosperity. Cult ni watu ambao hawatumii nguvu za Mungu, wanatumia mifano, sanamu.
Mm.
Sanamu ni kitu kama maji. Maji ni sanamu.
Yes.
Sanamu ni kitu kama mafuta.
Mhm.
Mafuta ni sanamu. Sanamu ni vitu kama hizi rings mnapatiwa kwenye mikono, mnauziwa, mnapatiwa kwenye mikono.
Yeah.
Sanamu ni hizi shanga mnazopatiwa mwewe kwa mikono.
Mm.
Sanamu ni hii chumvi unapatiwa kwamba uende nayo kwa nyumba ati imeombewa. Hizo zote ni sanamu.
Mm.
Jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina mamlaka.
Mhm.
Cult ni mahali wewe unaendanga unaambiwa kwamba nao fulani amekuroga, shangazi yako amekuroga.
Mm.
Hauhubiriwi wokovu, kila saa ni kutishwa vitisho. Kuna ajali iko mbele yako, toa sacrifice fulani fulani.
Yes.
Oh, sijui fulani hakutakii mazuri, anakupangia kifo, toa sacrifice fulani fulani. Ukiwa hapo jua kwamba uko kwenye cult.
Mm.
Na kama wachungaji, kama bishop wako, kuna uniform fulani wanavaanga ndio wahudumu.
Mhm.
Nyingi ya zile uniform kuna nguvu katika zile uniform.
Mm.
Hakuna Mungu, kuna nguvu katika hiyo zile uniform, kwa sababu hawezi hudumu. Kama mimi saizi sijavalia nguo ya madhabahu, lakini bado naweza hudumu, naweza ombea mtu apone, naweza ombea mtu deliverance vile nilivyo, kwa sababu nguvu za Mungu ziko ndani yangu, haziko katika vitu.
Mm. Kweli. Eh. Yes.
So labda uko mahali pale, na tutazidi kuelimishana tena katika topic ile nyingine.
Mm.
So uko mahali pale, labda umeteseka sana, umeingia kwenye cult, maisha yako yamekuwa magumu.
Mm.
Ulipoingia mahali pale ukiwa tajiri, mambo yako yameanza kusambaratika.
Mm.
Labda hata mahali penye uko wewe hujielewi, umechanganyikiwa kabisa. Uliingia pale watoto wakiwa werevu, wameanza kuwa pumbavu. Ningependa unipigie simu, nipigie simu yangu, utakuja kwenye ofisi, tutakaa chini, tutaongea. Na pia kama ungetaka kuja kwenye kanisa pia tutakuwa ni vizuri niweze nikufanyia deliverance kama kuna jambo ambalo lilifunga maisha yako. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Asante sana Bishop.